Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare.
Okay. Thank you, thank you. Wanavumbua TV, leo ni kipindi kingine tena tukiwa tunatembelea makanisa. Leo tupo katika kanisa la Buguruni. Leo tukimwangalia mwanadada ambaye anamjua Mungu lakini ni mchungaji. Mimi naweza kusema mwanadada sababu ni rika moja na mimi. Nipo mbele yenu, nataka nimtambulishe kwa majina. Mimi naitwa Fabidigo kama mlivyonizoea, lakini kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Toa sauti ya kusikia.
Naitwa Happiness.
Okay.
42 mstari wa 22.
Ndio.
Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Ndio.
Ina maana watu walioibiwa.
Lakini ni ndio na mstari ngapi?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Mstari wa 22, Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa nini waibiwe na kutekwa?
Ndio.
Leo hii ndoa za watu nyingi zimetekwa.
Ndio.
Unakuta mtu yupo ndani na mke wake au yupo ndani na mume wake, maelewano hakuna, hakuna ndoa, hakuna amani, ni kwa sababu ametekwa.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona?
Ndio.
Amefungwa, ametekwa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mstari wa 22 tunazungumzia wamefichwa, wametekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa.
Ndio. Ndio.
Waliofichwa katika maficho, wamefichwa katika mashimo. Unakuta mtu upo duniani lakini kumbe upo kuzimu katika shimo.
Ndio.
Tunapozungumzia shimo, ina maana tunazungumzia kuzimu.
Ndio, ndio.
Kuzimu ni shimo refu.
Ndio, ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba wamefichwa katika mashimo, ina maana mtu unaweza ukawa duniani lakini kumbe kuzimu upo.
Mungu awabariki. Ninawapenda watu wote. Karibuni kuhudhuria.
Asante sana. Amina, amina. Amina, nashukuru.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare.